Ulinzi unaanza na mimi kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, lakini unaanza na wewe na sisi sote. Kwa hiyo tuseme ulinzi unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Kwa hiyo tunapozungumzia huu mdahalo wa ulinzi na usalama wa waandishi wa habari, tuwe na concept ya namna hiyo, tuwe na wazo la namna hiyo.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Binafsi nipongeze sana UTPC kwa kuleta mjadala huu hapa Kiteto na Manyara, kwa sababu tulianza kule Manyara, tulikuwa na RPC, lakini baada ya kumaliza kule, matokeo ya ule mjadala ni huu ambao umejitokeza hivi sasa ambao tunaendelea nao. UTPC mmefanya vizuri sana, na hiki ndicho ambacho hata serikali ya awamu ya sita nadhani wanahitaji sana kukiona, kwa sababu kujenga mahusiano ni kitu kizuri kuliko kubomoa. Binafsi pia nipongeze jeshi la polisi Kiteto. Mimi niko hapa Kiteto na ni shuhuda, naweza nikasema ni shuhuda kwa sababu nimekuwa nikinufaika nao sana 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 kama mwandishi wa habari. Ninachopata kwa jeshi la polisi ni ushirikiano wa hali ya juu sana kupitia kwa OCD, kupitia kwa afisa upelelezi wa wilaya ya Kiteto, kupitia kwa mkuu wa kituo pamoja na askari wao wote wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana. Na ukijaribu kuangalia pia hata kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye habari zangu ambazo naendelea kuripoti, habari nyingi ni za jeshi la polisi kuliko hata taasisi zingine zozote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ushirikiano. Ukinipa ushirikiano mimi kama mwandishi wa habari, lazima nitimize wajibu wangu kama mwandishi wa habari. Na sasa hivi, siku za hapo nyuma, wakati nilipoanza shughuli za uandishi wa habari miaka kama 10 na kitu iliyopita, mimi niliwahi kuvunjiwa hata kamera na askari waliokuwepo hapa Kiteto. Wakati huo sina haja kumtaja, lakini niseme tu kwamba niliwahi kupata hayo madhila. Fika mahali tupo kwenye eneo la tukio, mwisho wa siku natekeleza wajibu wangu, askari akanifuata akachukua ile kamera yangu akaipigiza chini. Lakini baada ya hapo nilijaribu kufuatilia yule bwana. Mungu alifanya cha kufanya, alienda mpaka akawa RPC. Wakati mwingine nikasema au labda ni kuvunjwa kwa kamera yangu ndio iliyosababisha akawa RPC, lakini nikasema tu ndio hivyo, ajali kazini. Lakini tumeendelea kuwa na mawasiliano mazuri naye, na ule ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kujenga mahusiano kati yangu na jeshi la polisi. Yule bwana nashukuru sana kwa sababu baada ya pale kilichotokea ni kwamba akasema kuanzia sasa wewe usinidai hii kamera, lakini nitakupa habari zote unazotaka. Haina maana kwamba yeye ndio alikuwa msemaji wa jeshi la polisi, kwa sababu sisi tunajua RPC ndio msemaji. Hawa sio wasemaji, hawa wanakupa tu tip, imetokea jambo fulani au wewe umempa tip kwamba bwana kuna hiki na hiki, anakupa ushirikiano, anakuambia bwana mpigie RPC, tayari mimi habari nimeshaituma. Na akikwambia hivyo unajiondoa, unakosa habari. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri mzuri ambao mimi sijapata kuona hapa naringa kwa hapa Kiteto kupitia jeshi la polisi. Si kinafiki, mimi sio chawa, hata watu wananielewa, sio chawa, sijipendekezi kivile, lakini nataka niwahakikisheni kwamba mwandishi yoyote akija hapa Kiteto kwa jeshi la polisi atapata ushirikiano mzuri sana. Kingine ambacho ninaweza kusema, kwa sababu leo tuko na mjadala wa jeshi la polisi na waandishi wa habari, mahakama nao wamekuwa mstari wa mbele sana katika hili, wananipa ushirikiano mkubwa. Nimesikia hapa kuna mapipi wapo wawili hapa, nao wamekuwa wakitoa ushirikiano. UTPC, Mungu akitujalia mdahalo mwingine kama huo, basi ni vizuri tukakutana na jeshi la polisi, tukakutana na watu wa mahakama, tukakutana na idara zingine kama vile la bidhaa halmashauri, tumemwona afisa habari yuko hapa, lakini tukakutana lakini na vyama vya siasa kwa sababu ni wadau muhimu sana, lakini pia tukakutana na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali ambao nao ni wanufaika wazuri sana wa media. Tukifanya hivi, maana yake tutakuwa tumeshatengeneza uwanda mpana katika hiki ambacho leo tunakifanya. Niseme kwamba hiki tunachokifanya kina tija kubwa sana huku tunapoelekea.
Tumezungumzia habari ya tunaenda kwenye chaguzi, taratibu zimeshatolewa. Ni wajibu wetu sisi kama waandishi wa habari kutimiza wajibu wetu, lakini pia mwezeshaji alisema hapa kwamba kila mmoja akitimiza wajibu wake hakutakuwa na tatizo. Kwa hiyo nadhani tufuate tu huo utaratibu ambao tumeelekezwa, mwisho wa siku hakutakuwa na shida, kwa sababu mimi binafsi ni shuhuda mzuri sana wa mafanikio haya ambayo mimi nayaona, lakini kwa wale ambao hawajayaona basi yakifanyika haya yanaweza yakaleta tija kubwa sana. Sasa mwisho niseme hivi, kwa wilaya zingine za mkoa wa Manyara ambazo hazijaanza kunufaika kama mimi ninavyonufaika na jeshi la polisi, kama ninavyonufaika na idara ya mahakama kwa maana ya kupata hizo habari, nazo ziige, kwa sababu huo ndio uwajibikaji, lakini pia wanaweza wakatimiza zaidi wajibu wao. Na niseme tu pia bila kumsahau, nimshukuru afisa habari wa halmashauri ya Kiteto, ingawa leo sio nani yao sana kuunani, kwa sababu yeye ni mwandishi wa habari, lakini pia si shida kusema toka amefika hapa Kiteto ni afisa habari pekee ambaye anatoa ushirikiano kwa waandishi wa habari, tofauti na miaka yote ambayo tumekuwa tukiishi hapa. Kinachotokea ni kwamba ukienda kwa mkurugenzi, kimsingi yeye ndio msemaji wa halmashauri, lakini anakuambia kwamba ngoja tunafuatilia, alafu utakaa mwezi mzima hiyo habari utaiona. Lakini huyu ukimfuata sasa hivi kwamba labda limetokea tatizo fulani, atakwambia subiri hapo hapo na kutafutia mkuu wa kitengo hicho, anamleta hapo hapo na unapata habari. Shukuru sana afisa habari, unatimiza wajibu wako, twende hivyo. Mwisho wa siku hii Kiteto ni yetu, tukiharibu tutakuwa tumeharibu wote, lakini tukifanikiwa tutakuwa tumefanikiwa wote.